Akicheza sana, akizoea anaweza kuwa na impact. Mchezaji mzuri, yes.
Ndio, Ali, tumesikia kuna tetesi kwamba huenda Stephane Aziz Ki amerejea ndani ya klabu ya Yanga.
Mwenyewe nimezisikia kama wewe, bado viongozi hawajaniambia. Nimesikia kama ulivyosikia, bado viongozi hawajaniambia lolote.
Ndio.
Yeah.
Mmefunga usajili au bado?
Hawajaniambia pia viongozi, lakini engineer ameniambia kuna dot moja ameiona leo na anakwenda kuifanyia kazi. Sijui ni dot gani, lakini ameniambia kuna kitu kimoja usiku huu nataka nikifanyie kazi. Tumeshinda, imagine tuna rais ambaye timu imeshinda leo, watu wana celebrate, lakini ameiangalia timu yake, amuita mwalimu, amejadili, ameniambia kuna dot moja nafikiri tunatakiwa tuboreshe kidogo. Kwa hiyo sijui kama katika hizi siku tatu atafanikisha katika ambayo mipango yake nayo au atakayomaliza, lakini nimeona jitihada zake katika high moment, kila mtu angeweza kuwa na furaha kufurahia matokeo, lakini bado amekaa na kocha, wanafikiria maeneo ya kuimprove team kwenye hizi siku tatu. Kama tutakuwa na nafasi ya kupata mtu mwingine, basi tumuboreshe kwenye timu.
Ndio, kuhusiana na Allan Okello coach.
Pia zilizobaki siku 3 hizo hizo kurejea kwa ligi kuu.
Kuhusiana na Allan Okello.
Mimi pia nasikia kama wewe.
Ngoja nimalizie swali. Maanake tunaona kuna ofa, tunaambiwa kwamba ilitumwa ofa ya kwanza kutoka Rabat.
Ni kweli tumepokea ofa kutoka FAR Rabat, tumepokea ofa nyingine kutoka Wydad Casablanca. Ni ofa nzuri, lakini tumewaambia management inabidi ikutane kwanza. Wakishakutana watakwenda kudiscuss nini ambacho kina faida kwenye hiyo ofa. Lakini ni kweli tumereceive offer kutoka FAR Rabat, tumereceive offer nyingine kutoka Wydad Casablanca. Kwa hiyo tumeonyesha interest na wametuma ofa zao kwa ajili ya Allan Okello, lakini hatujamjibu yoyote. Uongozi unataka kumalize mechi hii alafu ukaangalie kama ni ofa ambayo tutaona haina manufaa kwetu sisi, haina manufaa kwa mchezaji, tutaachana nayo. Sisi huwa hatusiti kuachana na ofa yoyote ambayo tunaona haina manufaa kwetu sisi wala kwa mchezaji. Kwa hiyo ofa tutaichunguza.
Msimamo wa mchezaji.
Kucheza Yanga na leo kacheza.
Pia ligi kuu inarejea siku za hapa karibuni na kama siku 3 siku mnaanzia ugenini.
Yeah. Tunaondoka kesho hapa na jamani, haya mambo nikiongea wengine tutakuwa tunawaonea hivi. Tunaondoka na ndege binafsi kesho hapa. Hamkuzoea mambo eh? Niliwaambia msimu huu GSM mtakasirika, boti waliofungwa wakasomewe pale bandarini, wasikimbie pale. Timu inaondoka kesho kwa ndege maalum ya kukodi, tunaelekea moja kwa moja Ruangwa. Tunaelekea Ruangwa pale kwa ajili ya maandalizi kuelekea mechi ya Namungo. Ni mechi nyingine ngumu kwa sababu unaweza kutoka kushinda kama hivi, confidence ikawa juu. Kwa hiyo tukislip kidogo kwenye maandalizi wanaweza kusurprise. Kwa maana nataka timu iondoke mapema, watu wakajiandae, tuweze kuanza ligi pia katika mguu mzuri inshallah.
Ile ngao iliyoibiwa ndio hii mmeireplace au bado ile mnaitafuta?
Waje waibe tena na hii. Kwa sababu walioiba tunawajua. Na ili sababu waibe lazima wapite pale.
Na mlisema mnajua pa kuipata.
Sasa kupita ndio issue.
Mlisema mnajua pa kuipata.
Ndio tumesema hivi, ile walioiba tumeleta nyingine. Kama watakuwa na shughuli watakopita pale Jangwani waje wachukue na hii. Basi. Ila ndugu zangu nawashukuru sana.
Shukrani sana.